Make sure umesubscribe hapa kwenye sehemu ya Vijimambo, nami VMM kipenda Victor Mandala. Naam, tuende kwa pamoja live. Naam, moja kwa moja basi umewadia wakati wa sehemu ya Vijimambo. Na kwenye Vijimambo leo kuna tabia moja ambayo ningependa tuangazie, ambayo ni tabia chwara zaidi. Niwapo basi wewe ni mmoja wao wenye hii tabia, please achana nayo. Naam, naongea kuhusu tabia ipi? Kuna kisa kimoja kiliweza kutokea hapo jana ambapo kuna ndugu mmoja ambaye alifika mahali wakawa na tofauti kubwa sana, nusura wachane na mke wake. Kisa na maana, huyu ni mke ambaye anakuja kwenye, sijui ana nia ipi, lakini la kustajabisha ni kwamba kila wakati akipanga kitu, yeye ni mke ambaye hawezi kalisha story, ni nyenyenyenyenye kila wakati. Kwa hivyo si kila mara wakipanga kitu ndio yeye anapeleka kule nje, na saa hizo hujui adui zenu ni kina nani, na ndio basi unapeleka tunapayuka tu payuka tu. Please, siri zenu kama mme na mke wacha zibaki zenu. Kama la basi ni za watu wote ni sawa, basi hiyo si siri. Lakini kama ni mambo yenu wawili, hakikisheni kwamba mmebaki kwenu wawili. Wengine wanapeleka mpaka kwenye mtandao, wengine wanapeleka sijui mpaka wapi. Je, unadhani kuna mtu pale labda atakusaidia kwenda kuhusu ndoa yako? In fact, wengi wameangukia pabaya baada ya kupata mtu ambaye aliwashauri wrongly. Kwa hiyo basi, popote pale ulipo, ni tabia chwara. Maana unafika mahala ambapo unatoa siri zenu, unatoa mambo yenu kule nje, ambapo si mtu anafika mahali anaanza kusema unajua mume wangu anakuanga hivi, unajua mke wangu anakuanga hivi. Kwa hivyo unasema hayo yote, alafu ukishaharibu ndoa yako, maana unapata mwingine anaenda anapata mtu ambaye anamwambia unajua ndoa yangu iko hivi na hivi, na ukishatoboa kule unapata na mtu ambaye labda pia naye ako na issues, anapatia ushauri mbaya intentionally, akitaka tu, nia yake ni kutaka haribu ndoa yako. Kwa hivyo please, chunga watu wa kushare nao stori zako, lakini ikiwezekana wacha yenu wawili abaki kwenu wawili, lakini usikae ukavumilia kiasi kufika mahala ambapo basi unapigwa kwa sababu mpaka unauawa kwa sababu eti unaficha mambo ya ndoa. Sisemi hayo, nasema siri za vile ambavyo mtajijenga na kadhalika. Kama kwenye uchumba tu ni tatizo. Mwimbaji mmoja Marehemu Angela akasema wakati mmoja alikuwa na mchumba na akawa anaambia rafiki yake siri zake. Kumbe rafiki yake ako na nia kupindua serikali na akapindua serikali. Akishtukia hivi anapata kuna kadi, rafiki yake anaolewa na yule mchumba wake, ex wake. Kwa hivyo usipochunga kitaumana, lakini la kufanya ikiwezekana, keep it to yourself, zip your mouth na utulie, nitakuwa vyema zaidi. Kuropoka na kupeleka siri zenu za ndoa nje hakutawasaidia kivyovyote vile, kutaharibu instead ya kujenga. Ndio Vijimambo asubuhi ya leo. Iwapo basi una hiyo tabia ambayo ni tabia chwara sana, achana nayo. Victor Mandala kwenye sehemu ya Vijimambo. Naam, popote pale ulipo basi nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe, then baada pale click notification bell. Alafu kisha click notification bell, bila shaka of course baada ya click subscribe unaweza ulizwa sign in. Wakiambia sign in, sign in na Gmail account yako kama vile bla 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 @gmail.com, alafu weke password yako, just confirming that it's you. Then baada ya pale usha subscribe, usha click notification bell, bila shaka utakuwa na notifyiwa kwamba there is something new ambayo inakuja kwenye channel hii ya Victor Mandala. Kwa hivyo make sure basi umesubscribe pale. Mungu akutende wema. Na kando na hapo, copy the link and share. Zidi kusemezana nami, weka pale comment yako hapa chini, alafu nipe thumbs up. Thumbs up means umelike. Kwa hivyo nipe thumbs up pia, nitakuwa vema zaidi. Ndivyo mambo yalivyo pale kwenye Vijimambo, tabia chwara tuache nazo. Subscribe, kiambia sign in, sign in Gmail account yako, then uende kwa notification bell, ni click click tu, then baada ya pale copy the link and share. Then ukishamaliza hivyo moja kwa moja unaweza nipa thumbs up, comment pale chini, na Mungu akutende wema. Shalom, God bless you.